Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa utukufu, ninakushukuru. Asante Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema na pendo lako ambalo limeendelea kuwa pamoja nasi, na tunakushukuru kwa ulinzi wako usiku mzima, kutujalia neema ya ulinzi wa kimbingu, na hata Baba umetupa neema ya nafasi nyingine asubuhi ya leo, na siku nzuri sana tunapofanya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Tunakushukuru kwa neema hii ya wokovu na uzima na afya, na hivyo tunaufurahia wema wako Baba. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapenda kuwatakia heri ya Noeli. Kwa niaba ya watenda kazi wenzangu, kwa kweli tunawatakieni heri ya Krismasi. Krismasi ya mwaka 2022 ikawe ni sikukuu ya baraka, ikawe ni sikukuu ya neema, ikawe ni sikukuu ya furaha. Sisi pamoja na familia zetu tukasherehekee kwa amani, na tupatapo nafasi tuwakumbuke majirani zetu, ndugu zetu. Krismasi ni siku nzuri sana ya kukumbukana, tukaonyeshe upendo, tukaonyeshe furaha. Tunafanya kumbukizi muhimu sana katika dunia nzima. Kuna baadhi ya watu hawafahamu historia ya dunia. Acha tu niwakumbushe. Wengi hawaelewi kwa nini leo ni mwaka 2022. Wengi, inawezekana kuna watu hawaelewi. Reference au tunapozungumza kwa habari ya mwaka 2022, ni mwaka 2022 kutokana na nini? Ni kutokana na ratiba ya almost karibia na tangu Bwana wetu Yesu Kristo alivyozaliwa hapa duniani, alibadilisha kalenda ya kuhesabu siku na miaka chini ya jua. Ndipo hapo uanze kuelewa uungu wa Yesu Kristo, kwa sababu kuna watu wanakebehi uungu wa Yesu Kristo. Hajawahi kuzaliwa mwanadamu yeyote ambaye aliweza kuifanya dunia ibadilishe kalenda ya nyakati. Ni mwanaume pekee, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipozaliwa, ratiba zote za kuhesabu siku na miaka zikabadilika. Kwa tunapozungumza mwaka 2022, reference ni kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Walioenda shule wanaelewa hili. Walioenda shule wanaelewa jambo hili. Hakuna reference nyingine tofauti na hii ambayo watu waliweza kubadilisha ratiba ya kuhesabu nyakati na majira. Sasa sikukuu ya Krismasi, ukiacha sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya Krismasi ni sikukuu ya pili kwa ukuu duniani. Ni sikukuu ya pili kwa ukuu mno hapa duniani. Of course, sikukuu ya Pasaka nadhani ni sikukuu ya kwanza duniani. Lakini Krismasi ni sikukuu ya pili kwa ukuu duniani. Kwa hiyo unaweza ukaona mantiki na thamani kubwa sana ya sikukuu hii inaposherehekewa duniani. Ni sikukuu kubwa mno. Ni sikukuu kubwa sana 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 ulimwenguni. Dunia nzima inasherehekea. Pamoja na utofauti wa madhehebu yetu, pamoja na utofauti wa mapokeo, bado sikukuu hizi zimekuwa zikituunganisha kwa ukubwa mno.
Ndio maana utaweza kuona madhehebu ya Kipentekosti, madhehebu ya Kiinjili, madhehebu ya Kimethodisti, madhehebu tofauti tofauti yanaungana pamoja kusherehekea matukio haya makubwa sana. Lakini sio swala tu la madhehebu, mpaka dini ambazo sio za Kikristo zinaungana pamoja kumtukuza Mungu kupitia sikukuu hii ya Krismasi. Kwa hiyo ndio maana unaona Krismasi ni moja ya sikukuu ya ajabu, ni wakati mzuri katika mwaka, wakati wa furaha, wakati wa kufurahi, na of course inategemeana na mtu namna ambavyo unaweza. Ndio maana unakuta watu wengine vyakula, zawadi, taa, parties za hapa na pale zinafanyika kutokana na sikukuu hii ya Krismasi. Kwa hiyo hili ni moja la bonge la sikukuu, ningeweza kuzungumza kwa lugha ya ujana, ni bonge la sikukuu ya kukumbukwa hapa duniani. Kuna mambo matatu jana, inawezekana kwa sababu ya shida ya kimtandao, lakini nilizungumza jana kwa habari ya mambo 9 ya kukumbukwa kwa habari ya Krismasi. Leo nitazungumza mambo matatu. Leo nitazungumza mambo matatu, lakini acha nisome neno la Mungu kwa habari ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza, tasoma mistari kadhaa. Sema Yesu alipozaliwa Bethlehem, labda nirudie nisome kuanzia sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 18. Sema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakaye waokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipokuwa ameamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe, hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tena mwana wa Mungu, unaweza ukaendelea kusoma stori hii ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ilikuwa na simulizi za kipekee mno na matukio ya kipekee mno, lakini kuna mambo matatu ambayo ninataka nimalizie tuyakumbuke kupitia katika Krismasi hii. Jambo la kwanza, kile kidogo ambacho unaweza ukakiona ni kikubwa sana kuliko unavyofikiri. Mpendwa mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo aliishi maisha ya kujishusha na marahisi, na maisha ambayo ni marahisi sana. Ningeweza kuwa natumia lugha ya Kiingereza, ningeweza kusema kwamba alikuwa anaishi maisha ambayo ni simple, yamejaa humility. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa sababu ya maisha hayo alifanyika kuwa ufunguo muhimu sana katika huduma yake hapa duniani. Hebu jaribu kuakisi baadhi ya tabia ambazo unaona zinaweza zikaonekana katika maisha ya Kristo. Halafu ujaribu tu kujiangalia wewe binafsi na kanisa kwa ujumla. Lakini kiufupi kabisa, unaweza ukakutana na vitu ambavyo Kristo alikuwa anavifanya, tabia zake, unaona kama ni vitu vidogo, lakini vilikuwa vina nguvu kubwa sana. Vilikuwa vina nguvu kubwa sana kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida. Na hiki ndicho kitu ambacho ninataka nijifunze pamoja na wewe katika Krismasi yetu hii ya mwaka huu wa 2022. Nataka tujifunze kitu hapa cha msingi sana, kwa sababu Bwana Yesu ana mambo mengi sana kwa kweli ya kutufundisha. Anayo mambo mengi mno ya kuweza kutufundisha sisi. Unajua mpendwa mwana wa Mungu, sio lazima tujaze siku zetu nyingi za shughuli, na sio lazima tufanye kila kitu kuwa kikubwa na kigumu. Kwenye Mithali 19:21 Biblia inasema mipango ya mwanadamu ni mingi, lakini kusudi la Bwana ndilo hudumu. Anasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalo simama. Mna hila nyingi. Lugha nyingine ya Kiswahili inasema kwenye moyo wa mwanadamu kuna mipango mingi, lakini kusudi la Mungu ndilo ambalo litadumu milele na milele. Sasa mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema hapa, si lazima tujaze siku zetu na shughuli nyingi. Sio lazima tufanye kila kitu kuwa kikubwa na kigumu. Lakini tutakapoendelea kujifunza maisha ambayo Bwana Yesu alikuwa anayaishi, utaona namna ambavyo alikuwa simple, lakini alikuwa anagusa maisha ya watu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Wakati mwingine hata tu alikutana na umati mkubwa wa watu akawatia moyo kwa vyakula vidogo sana, lakini vikalisha watu wengi mno. Mpendwa mwana wa Mungu, kidogo ulicho nacho kwenye Krismasi ya mwaka huu 2022 kinaweza kikafanyika kuwa baraka kwa wengi kwa namna ambavyo hukuweza kutegemea. Kidogo ulicho nacho, wema mdogo ambao unaweza ukamtendea mtu, unaweza ukaleta furaha kubwa sana kwa mtu mwingine kwa namna ambayo hukuweza kufikiria. Wakati mwingine unajua, unaweza ukaamua kutoa kilo 1 au kilo 5 za mchele, ukaona kama ni kitu kidogo, lakini kikaenda kuleta furaha kubwa kwenye familia fulani ya kimaskini au ya wajane au ya yatima, ikaleta furaha kubwa sana. Jambo la pili, marafiki na familia ni zawadi ambazo Mungu ametupa na tunaishi nazo. Sasa hili sio jambo ambalo watu wengi huwa tunalipokea. Ukikutana na watu ambao wana roho ya choyo, hawezi wakalielewa hili. Kuna watu, hasa mazingira yetu haya mjini, kuna watu wanaishi maisha ya uchoyo. Hawataki marafiki, hawataki familia. Wakati mwingine hawataki hata familia ziwatembelee, hawataki hata ndugu wawatembelee. Wanataka kuishi maisha ya kivyao vyao. Sasa moja ya njia ya kuziambia familia zetu, ya kuambia marafiki zetu kwamba tunawapenda, ni kwa namna ambavyo tunaweza tukajitoa kwa ajili yao kwa moyo. Tunapowapa watu wengine muda wetu, tunapowapa watu wengine sehemu ya maisha yetu, mpendwa, hawawezi kutusahau kamwe. Hawawezi wakatusahau kamwe. Bwana Yesu ameonyesha upendo wake kwa wanadamu ambao mpaka leo unazidi kuishi. Aliwapa watu muda wake. Wakati mwingine alifocus attention yake katika watu ambao walihitaji msaada, walihitaji kufarijiwa, walihitaji ulinzi. Siku moja akipita mahali fulani katika mji mmoja, kipofu mmoja akapaza sauti, watu wakamkataza, wakamwambia usimsumbue mwalimu. Lakini mwalimu hakuangalia hilo kwamba huyu ni kipofu anayeniita. Alijitokeza akamwambia mwacheni aje. Na alivyojitokeza akamwambia unataka nikutendee nini? Na hakupepesa macho, akamwambia nataka kuona. Yesu alitoa muda wake kwa ajili ya watu.
Yesu alitoa muda wake kwa watu waliokuwa na mahitaji, waliohitaji kufarijiwa. Siku moja anatembea, yuko katika mazingira fulani, akakutana na msafara wa watu wanaenda kuzika maskini wa Mungu, wanaenda kuzika mama wa watu. Alikuwa na mtoto wa kipekee. Mama wa watu analia, analia kwa sababu mtoto wake wa kipekee amefariki. Oh, Bwana Yesu aliingiwa na huruma. Bwana Yesu akaingiwa na compassion isiyo ya kawaida, akausimamisha ule msafara wa msiba. Wewe unafahamu mpendwa mwana wa Mungu, sio kitu cha kawaida kusimamisha msafara wa msiba. Sio kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Nadhani unaelewa. Mahali popote msafara wa msiba unapopita, siku zote watu tunakaa pembeni kuacha msafara upite. Huwa sio kitu cha kawaida kusimamisha msafara wa msiba mahali popote unapopita. Bwana Yesu alivyomwona mama huyu akilia kwa sababu ya kuondokewa na mwanawe wa kipekee kabisa, aliusimamisha msafara uliokuwa unaenda kuzika. Akamwambia, mama usilie. Kamuinua yule kijana, na yule kijana akawa amefufuliwa. Ikawa ni furaha kwa mama yule ambaye alikuwa analia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 18, neno la Mungu linasema, watoto wadogo tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu sana tukatoa muda wetu, tukawapa watu sehemu ya maisha yetu, na ninakwambia hawawezi kamwe kutusahau. Krismasi yetu hii ya mwaka huu 2022, hebu moja ya dhamira ambayo tunapaswa kuifanya ni kuwapa watu sehemu ya maisha yetu, kuwaonyeshea upendo, si tu kwa maneno na kuzungumza zungumza na kubwabwaja tu, tuonyeshe kwa vitendo, tuonyeshe kwa vitendo. Sio kila wakati tunaweza tukawa na fedha za kuwapa watu, lakini hata muda wako tu kukaa nao, kuongea nao, hebu tutoe kwa moyo. Lakini jambo la tatu ambalo ningetamani kulizungumza, mpendwa mwana wa Mungu, siku hii ya Krismasi, mpendwa mwana wa Mungu, kutoa huwa kunaleta furaha. Kutoa huwa kunaleta furaha isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha. Sifahamu kwako kama hili jambo huwa linaleta furaha kwako. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, Mungu hutumia kutoa kama dawa ambayo kama dawa ya kupenda mali, na anapenda sana Mungu tunapotoa kwa moyo wenye furaha. Anapenda sana. Badala ya kutumia vitu tulivyo navyo kuvitumia kwa kupita kiasi, anapenda tutoe zawadi za kweli, tena kutoka moyoni na za kupendeza. Nikusihi mpendwa mwana wa Mungu, hebu panua zaidi wigo wako wa utoaji, ushiriki wakati na vipaji vyako na watu wengine. Wakati hatushiriki, tunawazuia wengine wasipate baraka kamili kutoka kwa Mungu. Adui naye yuko kazini, anatutafuta kututega mahali. Bwana Yesu alisema kuna furaha kubwa katika kutoa kuliko kupokea. Kuna furaha kubwa sana. Kwa hiyo leo tunaposherehekea sikukuu ya Krismasi, mpendwa mwana wa Mungu, hebu ufurahishwe na kutoa. Swala la kutoa ni jambo la mapenzi, si swala la fedha. Nafikiri Waswahili wana msemo mmoja, anasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Nafikiri kitu kama hicho. Swala la utoaji ni swala la moyo. Swala la utoaji ni swala la kupenda. Swala la utoaji sio swala la kwamba huyu ni tajiri. Hapana. Swala la utoaji ni la moyo wa kupenda. Yeye Mungu anapendezwa na moyo wako. Anapendezwa na moyo wako. Anapendezwa na moyo wako jinsi ambavyo una utayari kutoa. Jinsi moyo wako unavyopenda kutoa, ndivyo ambavyo Mungu huwa anatukuzwa na anaupenda moyo wa namna hiyo. Mathayo sura 6 mstari wa 21, Biblia inasema, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Pendo mwana wa Mungu, tunapoenda kujitoa siku kuu ya Krismasi ya mwaka huu wa 2022, hebu itufundishe mambo haya ambayo tumejaribu kushirikishana pamoja. Moja wapo, hebu tutoe kwa moyo. Una kitu, una zawadi unaweza ukatoa kwa ajili ya watu. Una zawadi unaweza ukatoa kwa ajili ya maskini.
Kwa ajili ya yatima, kwa ajili ya wajane. Una zawadi ambayo unatamani kutoa. Una zawadi mpendwa mwana wa Mungu ambao unatamani kutoa. Hebu toa, toa kwa moyo. Toa kwa moyo. Toa kwa moyo na Mungu atakubariki sana. Lakini zaidi ya yote, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu Baba alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo ili kila mtu anayemwamini asiweze kupotea. Na hili ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, ya kwamba tushiriki baraka hizi. Tushiriki baraka hizi za upendo wa Mungu. Na mimi nisingependa Krismasi hii ipite kwa mtu ambaye inawezekana alikuwa ameanguka na kurudi nyuma dhambini na angetamani kutengeneza na Bwana Yesu Jumapili ya leo katika sikukuu ya Krismasi ikawe kumbukumbu kwamba sikukuu ya Krismasi ya mwaka 2022 niliokoka. Sikukuu ya Krismasi ya mwaka 2022 nilitengeneza mahusiano yangu na Yesu. Sikukuu ya Krismasi ya mwaka 2022 nilirudi kundini. Ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu Jumapili ya leo. Ningetamani kwenda kuomba kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu, na kama uko tayari, hebu sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, mimi nimekuwa mwenye dhambi, mwaka huu mzima nimekutenda dhambi sana, ninaomba unihurumie, nitakase kwa damu yako kwenye uovu, makosa na dhambi katika roho, nafsi na mwili wangu, katika jina la Yesu. Ninajiweka wakfu kukutumikia wewe Bwana Yesu. Leo siku ya Krismasi, Bwana Yesu ninaomba unisaidie. Bwana Yesu ninaomba uniongoze. Bwana Yesu naomba uniangazie nuru ya uso wako, nikutumikie Mungu ipasavyo katika jina la Yesu. Peke yangu siwezi, nahitaji msaada wako katika jina la Yesu. Amen. Hebu subiri nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sikukuu ya Krismasi ya mwaka 2022 ni sikukuu njema ambayo wewe una mambo mengi ya kutufundisha. Nami ninanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Roho Mtakatifu, ninakuomba ukatujalie neema ya kutembea katika mapenzi yako. Ninamwombea mpendwa wangu huyu ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana. Ninamwombea neema ya kusimama tena. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana mwenye dhambi mmoja anapotubu, na mtoto wako huyu amekubali kutubu. Ninamdhabihu mikononi mwako Bwana. Ninaomba ukamsaidie. Ninaomba ukamwezeshe. Ninaomba Mungu ukamsaidie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba neema yako ikawe juu yake e Bwana. Ninaomba Mungu ukamtegemeze katika jina la Yesu Kristo. Nami ninamleta mtoto wako huyu na wapendwa wenzangu hao wote Baba, ninaomba ukawalinde na kuwategemeza. Tunaomba Baba, tunapoenda kukutumikia katika siku nzuri ya Krismasi ya leo, tunaomba amani kwenye mazingira yetu yote tunayoishi. Tunaomba amani Bwana majeshi. Tunaomba amani yako Mungu ikatuatamie katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wa ulinzi Mungu katutunze na Bwana ukapate kutufadhili. Tunakushukuru sana Mungu kwa mambo mengi makubwa na ya ajabu ambayo unatutendea. Rehema na neema zina wewe Mungu tangu zamani, sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakie baraka za Mungu usiku wa leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shegiru, 0758443873. Mungu akubariki.